Kila kitu kina sababu.
Mm.
Yeah. Chochote kilichoko duniani kina sababu. Huwezi kusema kinatokea tu.
Na so
Kwa mfano, mwanadamu anapotungiwa mimba tumboni mwa mama yake, kuna mazingira ambayo yanakuwepo huko tumboni mwa mama yake, kuna situation inayomkumba mama yake, kuna vitu vingi nje ambavyo vinaingia ndani kumwathiri toka anaanza kudevelop. Ubongo unaanza kujengwa tokea mwanzo, ubongo unakamilika, viungo vingine vinaendelea, kuna mazingira yanatengenezwa. Sasa akisha fika umri fulani huko tumboni na mpaka anazaliwa kufika miaka 7 8 pale, kuna akili maalum anakuwa nayo inaitwa absorbent mind, yani akili inayonyonya mambo, inasharabu vitu kama unavyoona majani yanasharabu mwanga wa jua. Sasa vitu vyote vinavyokuwa kwenye mazingira yako kuanzia tumboni mwa mamako unavisharabu kwenye mazingira mpaka unafika miaka 6 7, hapo umeshatengeneza package ya utu wako, ikiwa ni pamoja na maua kutoka kwa mama yako. Sasa unapoanza kufika umri huo wa miaka 6 7, hiyo akili inafunga, inakuwa imeshakamilisha sifa ya ubinadamu. Kilichoingizwa huko ndani huwezi kukikumbuka, lakini ndio msingi wa maisha yako. Chakula, mazingira, hali ya hewa, yote vimefungiwa huko. Kuna sehemu maalum ya ubongo inaitwa mneme ambayo nimefungia hiyo package, ndio imebeba personality ya maisha ya mwanadamu. Huko zitatoka interest unazo, upendeleo wa mambo. Huko itatoka vitu, napenda rangi ya njano, napenda rangi ya blue, napenda pink, na vimetoka huko. Nimependa Yanga kwa sababu rangi ya Yanga ni ya njano. Kwa hiyo kama yeye alipenda yellow kwenye mazingira yale, kwa hiyo straight forward atapenda Brazil, atapenda Yanga, atapenda vitu vya namna fulani fulani. Kama alipenda wazazi wake walikuwa na mazingira hayo, amenyonya hayo ndani ya hiyo akili ambayo imefunga na kutengeneza msingi. Hata chakula unachopenda kula, dada yangu, ni hicho ambacho kilikuwa kwenye mazingira hayo ya umri huo. Mazingira unayopenda ni hayo hayo. Interest zako zote zinatoka huko. Kwa hakuna mtu ana kitu ambacho hakitokei bila sababu. Sema watu hatujui. Kwa hiyo unapoishi hata na mtoto wako nyumbani, miaka yake 7 ya kwanza ndio inatengeneza msingi wa maisha yote yanayokuja. Unaweza kuwa profesa ukawa msomi mkubwa, lakini lugha unayoisema lazima ilale kwenye msingi wa lugha ulizozikuta wakati akili yako inafyonza kutengeneza utu. Na hapo ndio inatokea watu wanasema inatokea tu. Hapana, haitokei tu, kuna sayansi. Sasa bahati mbaya sayansi inatuhukumu hata pale ambapo hatuijui. Haitatuhurumia kwamba hukunijua, no. Ukweli unabaki pale pale. Wewe usiyejua utapambana na matokeo magumu. Kwa hiyo unalazimika kujua ili isaidie nature kukupeleka mahali pazuri. Si kama mnanielewa vizuri. Kwa hiyo ndio hiyo masuala ya namna hiyo lazima tujifunze. Uraibu unatokea wapi? Kuna vitu vinaanza kujengwa. Sasa vinajengwa katika nini? Nategemea wewe sasa ulijenga msingi gani wakati una akili inayofyonza ukiwa bado mdogo toka tumboni mwa mama yako. Kwa mfano, mama ni mjamzito, ni binti mfano wa sasa hivi, anapenda mziki. Hawezi kulala bila kwenda club, kwenda mziki. Vibrations za music zinaingia mpaka kwa mtoto. Sasa huyo mtoto akizaliwa utashangaa ana miezi 2 ukipiga mziki anasinzia. Kwa hiyo wewe unaanza kushangaa, mbona mtoto yuko hivi?
Ni kweli eh.
No, yule ni kiumbe hai, yuko tumboni mama wake lakini yuko hai, ana sense zile vibrations. Ana sense hisia za mama. Kama hisia za mama zilitokana na mziki ndio akaproduce kemikali nzuri zikamtuliza. Akizaliwa utashangaa kuona hizo reaction. Alafu unaanza kusema imetokea tu, hakuna kinachotokea.
Amesema imetokea kwa sababu hana ile kumbukumbu, yani hakuwepo, yani hajui chochote. Mfano yule alikuwa anasema anapenda ugali na maziwa, pengine wakati mama yake akiwa mjamzito, pengine alikuwa anapenda ugali na maziwa, na pengine katika utoto wake hakula, lakini nafikia katika umri fulani ile hali inarudi. Kwa hiyo anajikuta, ndio maana anasemaje, mimi imetokea tu kwamba anapenda ugali na maziwa, hana sababu, sio kwa sababu labda walikuwa anakula sana akiwa mtoto au nini,
Yeah.
mm.
lakini inakuja hilo linawezekana. Ili nakuuliza sasa kwamba mama alikuwa anapenda vyakula fulani na nini, akawa anakula sana vile vyakula, yeye katika kuzaliwa kwake labda mpaka amefikisha miaka 14 pengine 15 hakuwa kwenye vile vyakula, hakuwa kwenye yale mazingira, alikuwa kwenye mazingira tofauti. Lakini inatokea sasa nafikia umri fulani anapenda kisamvu, yani umweleze kitu kuhusu kisamvu, umejua, au anapenda sana ugali wa muhogo. Katika mazingira kama hiyo, linawezekana hilo?
Ya, inawezekana, lakini kikubwa ni kwamba yani mtu akiona hivyo ukimfuatilia lazima kwao, kwenye mazingira ya kwao kuna maziwa. Yaani huwezi kudevelop interest ya kitu ambacho hakipo kabisa kwenye mazingira yako. Sasa wewe huwezi kupenda kula nyama Kama tu kwenye mazingira yako hiyo sio sehemu yako, sio rahisi. Maanake hata kama hujala wewe, wanakula wazazi wako. Hizo protini zilizotengeneza ubongo wako ni chembe chembe za nyama za wanyama wengine, kwa sababu wazazi wako ndio chakula chao kikubwa. Kwa hiyo huwezi kukwepa mazingira, haiwezekani. Na ndio maana interest za mtu yoyote ile zinaingia direct kwenye mazingira yako. Aidha sio wewe ni wazazi, ama wewe na mazingira moja kwa moja. Unatengeneza mazingira hayo. Hata huo uraibu ni hivyo hivyo, una mahali unaanzia. Tabia, sijui vyakula, sijui nini, mazingira na vijitabia vyetu wenyewe. Ndio tunajikuta tunajitengenezea hali ambayo hauwezi tena kuizuia. Na ukishashindwa kuizuia umekuwa mtumwa. Ukisha kuwa mtumwa ni victim, chochote kinatokea mbele yako.
Labda kwenye hilo, kwenye upande huo wa chakula, kwenye pombe tunaweza tukasema mtu labda anasema siwezi kulala bila kunywa pombe, si ndio? Kwenye upande huu wa chakula ni kwamba anakuwa akikiona, yaani hataki kuona wewe unakula hicho chakula, naye anakuwa yani sasa ndo hawezi kwa sababu unakula naye anataka ale hapo hapo, ama anakuwa anakula chakula hiko kwa kiasi kingi tofauti na kile cha kawaida, ama ni kila siku inakuwa ndo ni mlo wake huo, ndo tunasema kwamba huyu sasa ana uraibu wa chakula wa chakula.
Ndio, ni kufanya kitu kile kile. Kama ni chakula ni kile kile.
Mm. Mm.
Yaani unapenda kula nyama, isipokuwepo hauli.
Mm.
Unaugua, unajisikia vibaya. Ukisikia hata harufu ya nyama unapita kwa mtu, uko tayari kwenda kuomba. Yaani upite uombe wakupe hata kipande kimoja, ujisikie vizuri. Kwa hiyo yes.
Mate yanakutoka.
Kwa hiyo unapofikia hatua ya uraibu ni kwamba huwezi kuishi pasipo hicho kitu. Iwe chakula, iwe nini. Kuna watu wanameza dawa. Kwa mfano kuna uraibu wa matumizi ya dawa pia. Yaani mtu anameza dawa za malaria mpaka zinafika mahali hazifanyi kazi. Akijisikia kidogo tu vibaya, amemeza dawa. Ana tatizo dogo tu, amemeza dawa. Mpaka mwili unafika mahali hauzihitaji, lakini anakunywa tu. Kwa hiyo inakuwa shida tena ya kwake kwa sababu ya tabia. Ndio maana kuna wakati mimi ninaamini kwamba, sijui kama ni vibaya, lakini sio kuamini, tunafahamu kwamba mwili wangu umeumbwa kujitibu. Dawa yoyote ninayomeza, hakuna dawa hata moja inayotibu mwili wangu. Dawa zote ninazomeza zinausaidia mwili wangu kujitibu. Tunapoongelea uraibu, tufikiri zaidi kuhusu akili, ubongo wa watu. Kwamba ubongo ndio una trend kwenye hizo behavior, kwenye hiyo tabia. Kwa hiyo wewe una tabia ambayo huwezi kuishi bila kula hicho kitu. Huwezi kuishi bila kufanya hicho kitu. Umeshakuwa hivyo. Kwa nini? Maamuzi ya kwako tayari. Umeathiri ubongo wako ambao ndio mashine ya kuamua. Sasa umeshafika mahali ambapo sasa wewe kama wewe huwezi tena. Yaani huwezi. Bila hicho kitu huwezi kuishi. Sasa maisha yako yamekuwa kwenye jambo hilo. Ni hatari kuliko malaria.
Na hiyo inakuwa ni kweli au ni kwa sababu yani wewe ndo unaamini, yani unaamini tu hivyo kwamba nikivuta sigara nitalala, lakini kwamba hata kwamba nikivuta ndio nitalala, kwamba ile sasa inakuwa ni kweli ukivuta inakusaidia wewe kulala, ama ni ile tu umeshajiwekea hivyo kichwani?
Sio kujiwekea, imeshakuwa hivyo.
Mm.
Ukivuta ndio ulale kabisa. Yaani imeshakuwa hivyo, kwa maana yake umeshaathiri ubongo. Ndani ya ubongo kuna sehemu inayoshughulika na maamuzi, umeshaiathiri.
Mm.
Sasa kama umeshaiathiri, sio kwamba unajifanya, no. Yaani bila hicho kitu ni kweli hauwezi kulala. Bila kuvuta sigara ni kweli usingizi hauji. Kwa nini? Ameshaathiri sehemu hiyo kwenye ubongo. Unajua mwili huu unavyouona, mashine inayofanya kila kitu kioperate ni ubongo.
Mm.
Yaani miguu inatembea, kinywa kinaongea, vidole vinafanya, ni ubongo. Ukisha uathiri, unaweza kushindwa kunyanyua kidole hiki. Kwa sababu tayari sehemu ya ubongo ya kidole hicho ina kasoro. Yaani huwezi kuishi kwa mfano pasipo labda kufanya kitu fulani kwa mikono. Ni kwa nini? Shida inakuwa sio mikono, ni ubongo umetatizika kwenye kile kipengele au ile sehemu inayohusika na hicho kiungo.
Mfano, unakuta mtu pengine alikuwa ana wazazi ama alikuwa ana mke au mume, kwa bahati mbaya akafariki na alikuwa yuko vizuri kabisa, lakini baada ya tukio lile yule mtu akaanza kuwa pengine mchafu sana ama ni mlevi sana, yani bila kulewa yeye haupati usingizi.
Mlevi.
Swali la kwanza ni kwamba je, uraibu huwa una umri fulani ama mtu akifikia stage fulani sasa uraibu ndo unaanza kujitokeza? Lakini je, swali la pili ni hilo kwamba kama mtu amefiwa na nini, amepata matatizo fulani, anabadilika, anakuwa na tabia nyingine ambayo haikuwepo, ile nayo pia tunaiweka kwenye kundi la uraibu.
Ni kwamba hakuna mtu anapata huu uraibu hivi hivi. Vyanzo vilivyo vingi ni matatizo, changamoto. Yaani nimefiwa kwa mfano, napata hisia mbaya. Umefiwa na mtu ulimpenda kuliko maelezo, napata hisia mbaya. Sasa unafanyaje ili uendelee kujisikia vizuri ndani ya hilo tatizo? Ndio hapo unakuta labda ni mwanaume anakimbilia kwenye kunywa. Anaanza sasa kujisikia vizuri anapokunywa. Na hakuna mtu anayependa kujisikia vibaya. Kwa hiyo ili a maintain ile hali, unywaji unaendelea sasa. Kila siku. Anatengeneza mazingira ambayo haiwezi kupita masaa kadhaa. Ndani ya siku lazima anywe chupa kadhaa za pombe. Amefanya hivyo miaka 10 mfululizo. Unategemea nini? Tayari huyo tena hajisikii vizuri tu, imeshakuwa ni kawaida yake. Kwa hiyo anaenda kunywa ili aitengeneze ile kawaida ambayo imetokana na kasoro. Sina nielewa? Sasa kawaida hiyo imetokana na kasoro, kwa hiyo anaitafuta. Kwa hiyo tayari ameshakuwa shida, lakini chanzo kilikuwa ni kutafuta kujisikia vizuri ndani ya tatizo. Sasa anaishi kwa kuitafuta hiyo kawaida, kumbe anatengeneza tatizo la kudumu. Kwa hawezi tena kuwa nje bila msaada.
Na hiyo inakugharimu kwa kubadilisha kwa mfano tabia sasa ambayo unao, hiyo uraibu ambao unao. Inagharimu kuchukua ule muda ambao ulikuwa ukikifanya hicho kitu. Yaani si kwamba nimekuwa mlevi ama nimekuwa na uraibu kwa chakula kwa miaka 10. Kwamba inanichukua tena miaka 10 kuja kubadilisha hiyo tabia.
Yaani sio lazima iwe miaka 10, inaweza ikawa zaidi au pungufu. Ila ninachosema kuna wakati unafikia mtu hawezi tena kurudia nyuma, hawezi kupona, ila unapunguza. Ila kuna wakati akiwahi, kwa mfano mtu anawa ni mlevi miaka 5, 6, 10, unaweza kumrudisha na akaacha hiyo tabia, akawa kawaida. Lakini sasa walio wengi huwa tunakuwa na ile, sisi tunasemaje, black and white, haisaidii. Kwa mfano mtu anavuta sigara, huwezi kumsaidia kwa kumwambia aache akaacha ghafla. Atapumzika tu. Na akianza anaanza na spidi kubwa kuliko kawaida. Anatakiwa aache kwa hatua. Ulikuwa unavuta packet nzima, anza kupunguza sigara moja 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 moja. Ulikuwa unavuta 10, anza vuta 9. Baadaye 8, baadaye ngapi, mpaka utafika mahali moja, baadaye unaacha kabisa. Lakini ukigeuza black and white sio rahisi.
Hiyo ya dawa umenikumbusha Madulu, kuna mama mmoja yeye alikuwa anaamini kupona ni kuchoma sindano.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa kila akienda hospitali anamwambia dokta, nataka sindano. Mimi usiponichoma sindano siponi.
Ndio. Yeah.
Sasa kwa sababu ni hospitali ambayo alikuwa amezoea kwenda na alikuwa mara nyingi anakutana na daktari huyo huyo. Sio daktari akamuita nesi akamwambia wewe nenda kamchome maji yale maji ya kuchanganyia sindano kwa sababu hayana madhara, ni maji plain.
Yeah. Ndio, ndio.
Akamwambia wewe nenda naye kule, nenda kamchome. Alikuwa anaenda akiwa analalamika hivyo, anaumwa kichwa na maumivu ya kichwa nini hivyo, lakini alikuwa anataka sindano.
Maji.
Kwa hiyo nani daktari akamwambia nesi, akamuita akamwambia nenda kwa nesi kachome sindano. Akaenda akachomwa yale maji matupu na akatoka hapo anafurahi kabisa, yani kwamba amechoma sindano, na akafika nyumbani kichwa kikakata. Lakini si kweli kwamba alichomwa dawa, hakuchomwa sindano yoyote. Nadhani ni ile kichwa chake kinamwambia kwamba ukichoma sindano ndio matibabu sahihi ya tatizo lako.
Alishaugua nafsi. Yaani hana ugonjwa ila nafsi ndio inaumwa.
Hilo nalo ni swala lingine. Labda tuangalie George Godfrey anasema natokea Machame Moshi. Nadhani ninavyoelewa kila kitu huanza polepole na kikishika kasi huwa tabia.
Yeah.
Mtu anaweza kuachana na tabia fulani isiyo nzuri, ila itachukua muda kuweza kufanya hivyo, kama ambavyo tuko tukisema hapa.
Ni sahihi kabisa.
Lakini huyu anaitwa Henry Kishiwa, yeye anasema uraibu ni kama ugonjwa, hata utibiwe vipi utakaa muda baadaye unarejea, ila dawa ya hilo ni kukataa kuianza tabia hiyo mwanzo. Anasema anaitwa Henry Kishiwa. Kwenye hili labda hapo Madulu, kwamba hata utibiwe vipi utakaa muda baadaye unarejea kwenye kile kitu, ni kweli?
Inategemea ulifikia kiwango gani. Yaani hatuwezi kuconclude hivyo hivyo moja kwa moja. Inategemea huyo mtu amekuwa na uraibu huo kwa kiwango kipi na kwa umri gani. Yaani kwa muda gani. Inasaidika, anaweza pona, lakini kama hajatopea kabisa, unajua neno kutopea ni kudeep. Kama amejaingia ndani ametopea zaidi, anaweza kusaidika. Lakini akifika mahali akatopea sana, kwa mfano kuna watu wana uraibu wa mipira ya football uwanjani. Yaani hata timu ikifungwa sasa sio yeye tena yani ni kwa sio tena maisha. Yaani ameishi hivyo na amefanya miaka 20. Kwa hiyo hawezi kutoka huko. Ila tunaweza kumpunguza tu kidogo. Kwa hiyo kupona itategemea Tatizo limejikita kwa muda gani.